Ebana, kama ndo kwanza unatembelea katika YouTube channel ya kwetu ambayo tunaikwenda kwa jina la Classic Daily Info. Ebana, usisahau kusubscribe, lakini pia kama siku zote uko hapa ndani ukitufuatilia kwenye vipindi vyetu, ebana, nipende kukushukuru kwa support yako, kwa sababu wewe unafanya Classic Daily Info inazidi kung'aa. Ebana, leo nimekuletea issue inayomhusu Aubameyang. Aubameyang anakuwa na tetesi za kutua Old Trafford, yani ndani ya mashetani wekundu, na paundi milioni 50 zinaweza kumshusha Aubameyang Old Trafford. Ebana, Manchester wa England, wakati virusi vya corona vikiendelea kutishia duniani, huku pembeni Manchester United wanafanya mambo yao kimya kimya, na sasa wameanza harakati za kumvamia Arsenal. Habari mpya kutoka korido za Old Trafford ni kwamba mabosi wa mashetani wekundu hao wameingia msituni kumsaka saini ya mshambuliaji na nahodha wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang. Imeelezwa kuwa Manchester United imeweka mezani paundi 50 milioni kwa ajili ya saini ya striker huyo wa kimataifa wa Gabon ambaye mkataba wake unafika tamati mwakani. Kwa hiyo kinachowapa uhakika Manchester United Aubameyang ni baada ya kugoma kusaini mkataba mpya, hivyo hakuna namna, ni lazima Arsenal wamuweke sokoni mwishoni mwa msimu huu ili kuepuka hasara. Aubameyang aliyeifungia Arsenal mabao 20 kwenye mashindano yote ya msimu huu pia anawania na Barcelona, yani Barcelona wao pia wanamtaka Aubameyang, huku kiu yao ikiwa ni kukipiga, lakini kiu yake yeye ni kukipiga Real Madrid ama PSG ambazo zote hazijaonyesha nia ya kumhitaji. So that's why Manchester United wanaonyesha nia ya kumhitaji na kutaka saini yake. Kwa sasa Manchester United bado wanasaka mrisi sahihi wa kuziba nafasi ya Romelu Lukaku ambaye ametimkia zake Inter Milani, huku wakiwa na majanga ya Marcus Rashford na Anthony Martial ambaye wote ni majeruhi. Bosi wa Arsenal Raul Sanllehi na mkurugenzi wa ufundi Edu Wanted wote wanataka kuona Aubameyang akisaini mkataba mpya ili kubaki klabuni hapo kwa muda mrefu. Hata hivyo, Sanllehi na mkurugenzi mtendaji wake Vinai Venkatesham wamesisitiza kuwa hawataki kuona kilichotokea kwa Aaron Ramsey na Jack Wilshere ambaye wote waliondoka wakiwa wachezaji huru. Hakitokei tena kwa mchezaji mwingine. Mbali na Auba, wengine Mesut Ozil, Bukayo Saka, Shkodran Mustafi na Reiss Nelson wote watamaliza mikataba yao mwaka 2021, lakini ishu ya nahodha huyo imekuwa ikiwapasua zaidi Arsenal. Kwa hiyo kama ikiwa vipi awa Manchester United wanaweza wakamteka bwana huyu Aubameyang.